Mtaani maneno yamekuwa mengi, wanasema mama mkwe amempa stresi Zuchu mpaka mimba imetoka, mimba ambayo wengi wametarajia kuona mtoto akizaliwa, lakini wanashangaza hivi zaidi ya miezi mingapi ishapita, lakini mimba haionekani kuvimba. Hii imekaaje? Kama wewe hapo?
Mi jinsi ambavyo unaweza nikaona, ndugu mwandishi, ni kweli Zuchu alikuwa na ujauzito wa nani? Wa Diamond. Na Diamond anapenda kuzaa na Zuchu. Lakini tatizo kubwa pale, kiwingu kinawekwa na mama mkwe. Unaona eh? Kwa sababu unapokuwa mwanamke unataka kuingia kwenye familia, ni lazima ukubaliane au upendwe na familia nzima. Sasa yeye Zuchu anapendwa na mwanaume, lakini mamake ni yule mwanaume, yeye hamtaki. Ushanielewa eh? Na Diamond anamsikiliza sana mama yake. Unaona eh? Na tatizo ambayo imefanya Zuchu akaweza kutoka ujauzito ni kwa sababu ya kuwa na stress nyingi sana. Ushaelewa eh? Yaani mama hamhitaji nani? Zuchu. Sasa kutokana na Zuchu ana mapenzi ya kweli kwa Diamond, anakuwa na mawazo mengi sana. Sababu wataalamu wanasema kwamba mwanamke mjamzito akiwa na stress nyingi sana, lazima ujauzito, lazima anaweza kazaa mtoto mlemavu au ujauzito ukatoka. Sasa yeye kwa Zuchu yeye hakuzaa mtoto mlemavu, bali ujauzito ulifanyaje? Uliporomoka, ulichoromoka. Ushanielewa eh? Sasa kitu ambacho kinafanya mama Diamond Platnumz au mama Dangote asimpende Zuchu, damu hazijapatana. Ushanielewa eh? Lakini kitu kingine, mama anafanya hivyo kwa ajili ya kuprotect mali za mtoto wake. Ushanielewa eh? Kwa sababu pale Zuchu akizaa na Diamond wakafunga ndoa, lazima watakapoachana au mwanaume akifa, lazima mama yule nani Zuchu atataka kugawana mali na mamake Diamond, ndio kitu ambacho wataki. Ushaelewa eh?
Kwani mpaka hapa si wanaweza kagawana, si washafunga ndoa sasa hivi?
Na hawajafunga ndoa. Mimi nasema kabisa Diamond hawezi kufunga ndoa kimya kimya, kwa sababu ndoa ya Diamond ni biashara. Ushanielewa? Yeye Diamond sasa hivi akitangaza kwamba anafunga ndoa mwezi wa 10, lazima ile ndoa itapata wadhamini. Ushanielewa eh? Yaani kuna vituo vingi vya TV vitakuja kujitoa kudhamini ile ndoa ili viirushe live, sababu ndoa ya Diamond ni kubwa. Diamond mtu mkubwa duniani, ushanielewa eh? Kuna watu wako Marekani watapenda kufuatilia, kuna watu wako Nigeria watapenda kufuatilia. Yaani Afrika nzima kwa ujumla lazima ifuatilie ile ndoa. Kwa Diamond mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi ndoa yangu ni biashara. Kwa hiyo hawezi kufunga ndoa kimya kimya, anamficha nani? Ili iweje? Kwa Diamond hajafunga ndoa na nani? Na Zuchu. Ile ambayo tunaona anapiga piga picha, sijui kuna shehe, sijui kuna nani. Ile ilikuwa ni kiki tu. Ushanielewa eh? Kwa sababu Diamond maisha yake ili mambo yake yaende, lazima anataka kufanyaje? Kuongolewa muda kwa muda. Lakini kuhusu kusema kwamba amefunga ndoa ni kitu ambacho hakipo. Lazima kama angefunga ndoa hiyo ingejulikana kabla hata. Wewe kwa mfano mzuri unaona Alikiba. Alikiba sasa alifungaga ndoa. Ndoa yake Rose ilinunuliwa ikarushwa na Azam. Sasa kwani Alikiba na Diamond nani mkubwa, nani maarufu zaidi?
Sasa itakuwa vipi kwa upande wa Diamond na Zuchu ikiwa Zuchu amelelewa katika maadili ya Kiislamu, atakiwa kuzaa mtoto nje ya ndoa? Hii mimba alibeba mimba ikiwa katika misingi gani?
Okay. Zuchu kalewa katika maadili ya Kiislamu. Lakini yeye baada ya kuwa mtu mzima akayavunja, ushanielewa? Yaani mtoto wa Kiislamu kwanza ukishaanza kuvaa vile vinguo vifupi kwenye music video, tayari ushavunja. Uislamu ni kujistiri, kuvaa vizuri ukapendeza, sawa eh? Kwa kama anaweza kuvaa vile kwenye video na kutembea jukwaani amevaa vile, anashikwa pale jukwaani, atashindaje kubeba ujauzito bila kufunga ndoa? Ushanielewa eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba alibeba ujauzito, sawa eh? Lakini mama kutokana na mtaki ndio maana kana stress fanyaje ndio ikatoka. Mama anafanya hivyo kwa ajili ya kulinda mali za mtoto wake, kwa sababu watu wengi maarufu kifuatilia wanakutanaga nao wanawake hawa masista dua town ambao wanatafuta maisha, anajiweka kwake ili tu afunge ndoa au apate mtoto. Akishapata mtoto naye akafunga naye ndoa, hata asipofunga naye ndoa akapata mtoto, ni lazima yale atakuwepo matunzo ya kumtunza mtoto, wanaita baby care, sawa? Matunzo ya kumtunza nini mtoto. Sasa kama yana matunzo ya kumtunza mtoto, kwa mfano Zuchu akienda mahakamani kwamba nataka Diamond amtunze mwanangu, haitakuwa atachia, anaweza akasema hata kwa mwezi atoa hata milioni 5. Yes, mtu maarufu ana hela. Sasa hizo milioni 5 zitakuwa zinaenda bure. Akipewa yeye na yeye anafaidi. Kwa mama anaona mbali, yeye anafanya hivyo kwa ajili ya kulinda mali za nani? Za mtoto wake. Na ndio maana mama anataka Diamond awe mwanamke anayejielewa kama Zari, unaona eh? Ndio maana mama hujawahi kusikia anamchukia Zari au anamchukia, tuseme labda anachukia wajukuu wake wa Zari. Lakini kuna wanawake wengine aliwachukia kama Hamisa. Sasa anajua wanatafuta mali kwa mwanangu, ushaelewa eh? Kwa anajua kabisa Zuchu anachokitafuta pale. Sasa Zuchu hajajipata yeye mwenyewe, bado anajitafuta, ushaelewa eh? Kimaisha, kwa sababu ya maisha anayoishi anaishi kwa sababu ya Diamond.
Hampendi, na mama kweli hamkubali yule mtoto.
Sasa Mr. Mbara, nataka nisikie kitu kimoja. Inajulikana kwamba Diamond wakati wanatangaza ujauzito ule, Diamond alikuwa safarini. Alikuja pale airport na maua katika siku ya Valentine Day kama sikosei. Alimpa maua akifurahi ile mimba. Kama sababu ni mama mkwe ndo amesababisha mimba itoke, unadhani kwa upande wa Diamond itakuwa vipi? Itakuwa kuna usalama kweli ikiwa Diamond anampenda sana Zuchu?
Diamond hawezi kumpenda Zuchu zaidi anavyompenda mamake. Yaani Diamond yule ni mtoto wa mama. Ushanielewa? Diamond ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa mama. Wewe unafikiri kama Diamond aliweza kusema yule baba sio baba yake kwa sababu labda mamake ndiye alimwambia, unafikiri atashindwa kumkataa mtu ambaye hajazaliwa naye tumbo moja? Diamond anapenda sana mama yake. Kwa Diamond chochote anachokifanya kile kuona kinaenda, lazima mamake amwambie sawa, mwanangu hiki kinaenda, hiki hakiendi. Kwa Diamond anampenda Zuchu lakini mama ampendi. Kwa na Diamond hawezi kuonyesha mapenzi na kusema kwamba alimletea zawadi pale, kweli ujauzito ulikuwepo. Ushanielewa? Lakini kile kitendo mama hakufurahia kwa sababu mama anajua huyu anachokitafuta kwa mwanangu ni mali. Umeshaelewa? Kwa mama ili kumlinda mtoto wake ndio maana anamzuia kwamba usifunge ndoa na huyu. Kama ni mambo ya mziki endeleeni. Kama ni mambo haya ya kupiga, piga. Hiyo si watu wanapiga. Ila ile kuingia kwenye familia yetu akajulikana kwamba huyu ni mtoto wetu, ni mtoto wa familia ya Dangote, ndio kitu ambacho hakitaki mama, na hicho ndio kinampa mawazo Zuchu, kwa sababu Zuchu yeye anampenda Diamond na anataka awe katika ile familia, lakini mama yeye hataki. Na mama akisema no ni no, mama akisema yes ni yes.
Sasa yeye ile familia ya Diamond ni familia sasa hivi kubwa sana, na Diamond kama anavyofahamika ni mtu mkubwa sana duniani. Unadhani hii story itakuwa vipi kwa upande wao? Haiwezi kumshusha hadhi labda?
Haiwezi kumshusha hadhi kwa sababu mambo ya familia au ya ndoa na mambo ya kifamilia, sio mambo ya tuseme ya kimuziki. Watu tunamkubali Diamond kwa sababu ya muziki, sio kwa sababu ya mambo ya mahusiano. Ushaelewa? Na ndio maana unakuta leo uko na huyu na kesho uko na huyu na kesho uko na huyu. Hii kuhusu swala kwamba Zuchu mimba yake kuchomoka, haiwezi kumshusha hadhi kwa sababu ni mambo yake ya kifamilia. Sababu kama Zuchu alipata stress, ujauzito ukatoka, hata kienda hospitalini kwamba ujauzito umefanyaje, umetoka sababu ya stress. Sio kwamba labda Diamond kampiga. Angekuwa amempiga kama Chris Brown alivyompigaga Rihanna, hiyo ndio ingeleta shida kwamba unanyanyasa wanawake. Unaelewa, yeye hata angeweza kushtaki, lakini hajamnyanyasa chochote, yeye mwenyewe na stress zake kuambia kwamba utajiki katika hii familia na akapagawa. Ushaelewa eh? Sasa ile mawazo, kwa sababu ngoja nikwambie Zuchu pale alipo na ile maisha aliyokuwa nayo, narudia tena, nipo kwa sababu ya Diamond. Kwa hiyo mwenyewe akikaa chini anawaza, hivi kweli mimi nitaweza kuishije nje ya Diamond? Leo Diamond kaniambia kwamba mimi siko WCB, nitaweza kumudu hili soko la mziki? Sinaweza nikaporomoka. Kwa anahisi kwamba nikishaolewa na Diamond sitaweza kuporomoka kwa sababu mume wangu si ndo meneja wangu. Kama mume wangu akiaga dunia mimi sana mali, mimi nitabaki hata pale Wasafi, nitabaki kwenye nini? Nitasimamia sababu mimi ndo mwanamke. Kwa sasa hicho kitendo cha kukatalia ujauzito, anaona hadi mbele yake anaona giza. Unaona, anaona da, nikitoka WCB lazima nitateseka. Sasa zile stress za kuondoka WCB ndizo zilizofanya ujauzito ukachomoka. Ndio maana mpaka sasa hivi hatuoni mimba, hatuoni chochote, wala hakuna kinachoongelewa kuhusu ujauzito wake na Diamond Platnumz.
Sawa, hii taarifa ya kupata mimba wao wenyewe ndio waliitoa. Pengine tutarajie kusikia taarifa ya kwamba mimba imetoka.
Hawezi wakakaa wakasema eti oh, mimba imetoka. Ni kitu ambacho hakipo. Wao watakachokifanya watapotezea. Watapotezea na Watanzania tutasahau na itaendelea. Lakini kusema kwamba watangaza oh, mimba ilitoka, haya sababu ilichotoka ni nini? Hawawezi kusema kwamba mama ampendi huyu, lazima watakaa kimya. Lakini sisi tutakavyoendelea kuishi ndio tutakuwa tunaona ujauzito haupo, ujauzito haupo, ujauzito haupo, ujauzito haupo, mpaka tunasahau sisi wote wa Tanzania kwamba kama Zuchu alikuwa na ujauzito.
Tunafahamu kwamba mamake na Zuchu yule Khadija Kopa ni mtu mmoja ambaye anaongea sana, lakini pia anaimba taarabu. Ili iliyotokea ili tutarajie kusikia nyimbo labda ya mama mkwe akiimbwa vibaya huko.
Ingewezekana kwa kipindi kile angemtungia nyimbo, lakini sasa hivi taarabu yenyewe ishakufa. Unaelewa eh? Kwa kama taarabu ishakufa. Alafu kwanza nikwambie kitu, Mama Khadija Kopa ni Mswahili, lakini mamake na Diamond ni Mswahili zaidi yake. Yaani yule ni Mswahili hasa kumshinda yule, sema ana kipaji cha kuimba taarabu. Maisha yaani ndio Mswahili piwa kabisa. Kwa mama nani Khadija Kopa akisema atunge nyimbo amuimbe Mama Dangote, Mama Dangote anaweza kurudisha mashambulizi. Na ukifuatilia Mama Dangote ndiye ana machawa wengi kuliko hata Khadija Kopa. Akina Juma Lokole, akina nani, kwa wote watamwataki nani? Watamwataki huyo Khadija Kopa. Kwa Khadija Kopa hawezi kufanya kitu kama hicho. Na akifanya sasa hivi asema imbe hivyo anamharibia mwanae ugali, kwa sababu Diamond akishaona kwamba mna mimba mamangu, anamuondoa WCB, na kisha muondoa mtoto hawezi kujibeba kwenye sanaa. Hawezi kujibeba kabisa, hawezi kujibeba.
Tunafahamu kwamba yule Khadija Kopa ni mmoja kati ya mama ambao walikuwa wanampigia sana promo Zuchu aolewe na Diamond. Pengine katika hiki kilichotokea anaweza akaendelea tena kuomba aendelee kubaki na Diamond, au anaweza akampeka akamfanyia mpango mwingine tena.
Hawezi kuendelea kwa sababu yeye mwenyewe ashaona kwamba mwanangu hatakiwi katika hii familia. Kwa hapa mama lazima ataumia moyoni, labda atamuita mwana, atasema basi mwanangu pole, Mungu atakusaidia utapata mwanaume mwingine. Lakini kusema kwamba aanze tena kumwombea pale interview kwa I mean aanze kumwombea pale kwamba aolewe na Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza ndoa haiombewi. Ndoa ni mke na mume kuridhiana, na mwanaume na mwanamke mnaweza mkaridhiana, alafu wazazi wakakataa. Sasa wazazi wakikataa, mtoto lazima asikilize wazazi, usifate maneno yako, sababu ukikataa mamako anakupa laana. Kwa hiyo Diamond mwenyewe anaogopa laana. Anaogopa laana ya mama. Naweza nikafanya kitu ambacho mama hapendi, ikaja ikawa laana kwenye familia yangu. Kwa hiyo pia anachofanya yeye anaogopa laana, ndio maana anamsikiliza mamake. Kwa hata mama Khadija, hata Khadija Kopa akisema aende tena apeleke proposal kwamba mwanae aolewe na Diamond, hawezi kukubali kwa sababu mamake amekataa. Labda muombe Mungu aende mama yake na Diamond akubali. Lakini mama Diamond kama amekubali, pale hakuna ndoa.
Bwana, hayo ndo maneno ya Mr. Mbara ambaye ametujuza asubuhi ya leo, na tutaendelea kupata mengi zaidi. Wewe kwa karibu nasi ili upate habari zaidi.